Mchanga hapo kati hapo tunaenda hela. Eh bwana, kuna kazi zetu hapo za upiga debe hela. Huko wenyewe mishe zile zile, achana nao huko.
Sema mwanangu, wewe unaongea tu.
Unaongea vipi sasa?
Yaani wewe hujui.
Eh.
Mimi mwanangu kazi kama hizo mimi sijazoea. Mimi nimezoea ofisini nashika peni naandika pesa inaingia. Sasa mwanangu mimi hivi nilivyo ukanibebesha kweli nishike chepe nianze kurusha michanga mwanangu kweli?
Kumbe huyu wale watoto wa geti kali.
Sio geti kali.
Eh.
Ah. Oya wewe umefuata nini hapa?
Tafadhali nipe nafasi ya pili.
Oya.
Eh.
Sikiliza wanangu. Unajua mimi mpaka naishi mazingira yako kwa sababu ya huyu mwamba. Huyu mchizi kaleta fitina ofisini mpaka mimi nakuja kuishi mazingira haya hapo kwa sababu ya huyu mchizi.
Hebu msikilize basi kwanza.
Hebu tafadhali naomba tusameane.
Oya nitakuzingua, potea mwanangu.
Tusameane Jackson. Kikweli wewe ni mtu muhimu sana kwenye kampuni.
Nimsikilize nini anaimba ngonjera?
Kikweli nimeacha mambo yangu nimekufuata wewe. Imagine. Nakuomba sana. Naomba ulizie. Chukua kitu chako chochote. Tupande gari na kuondoka.
Oya sikia mwanangu. Mimi nitarudi ofisini. Ila kurudi kwangu narudi kwa mikataba. Lazima tuandikishane mikataba ndo narudi ofisini.
Don't worry my dear.
Oya wanangu.
Oh.
Fresh wanangu. Mimi ngoja nirudi ofisini, lakini mazingira yote yakikaa fresh mimi nitarudi.
Da baridi. Baridi mwanangu.
Oya.
Sema usitusahau sana nini tena.
Hamna noma mwanangu. Mimi mishe zikitiki nini na wacheki fresh.
Au sio?
Pamoja sana.
Baridi baridi. Oh, baridi baridi.
Asanteni sana. Ah, okay.
Jackson, nimekuita tuzungumze, tujaribu kuweka mambo sawa kama tulivyokaa kikao mwezi uliopita. Natamani kampuni tuendeshe kiweledi na tuoneshe mfano. Unajua sisi wa Tanzania, kampuni yetu ya BAE GTCO ikionyesha mfano, watu wengine wataiga na watapenda. Tuyaache yale yote yaliyopita. Kikweli nilikuwa nafanya hivyo na kuagizia watu mpaka mwenyewe nishadiriki kufanya ili tu nione mapenzi yako ya kweli kwa Jackie. Kikweli kuna siri kati ya mimi na Bachu ambao ni bosi. Masharti aliyonipa mojawapo ni kumuoa Jackie, kwamba Jackie hawezi akaongozwa. Umeona, alipokuwa akiumwa basi akasema mkombozi ni wewe, hamna mwingine zaidi yako. Mwanamke hawezi kujiongoza, ana elimu ndio, lakini hawezi kuongoza kampuni na yeye pia kujiongoza. Kwa sikuelewa kwa nini na alikuwa anamaanisha mimi kunichagua mimi kuwa kiongozi wa kampuni. Nilikuwa natamani sana, wewe ni mzoefu sana na upo muda mrefu katika kampuni hii. Tafadhali usije ukasita kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Masuala ya transport yote utashughulikia wewe.
Sawa, na nikupe pongezi bosi, na nikuondoe hofu juu ya tofauti zote zilizopo na tulizopitia baina yangu mimi na wewe. Mimi niseme zile changamoto, hata mama alinielekeza kwamba huna mapenzi ya dhati, lakini ulifanya kwa niaba ya kujua kwamba mimi nina mapenzi ya dhati na Jackie au la, na nilishasamee juu ya hayo yote yaliyopotea.
Nashukuru sana.
Na kitu kingine ni kwamba kuhusu kampuni, we mwenyewe unafahamu ya kuwa kwamba mimi ndo nilikuwa wa kwanza kabla yako. Ina maana naifahamu fika na ninaweza nikafanya kazi hadi we mwenyewe ukashangaa. Kwa pamoja tutashirikiana pamoja na wafanyakazi wapya walioletwa. Naamini kampuni yetu itakuwa namba moja. Kwa uweledi na utendaji wetu wa kazi itashawishi mpaka watu wawekezaji wa aina tofauti tofauti kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kuwekeza katika kampuni yetu kwa kufuatilia vile tunavyojituma na utendaji wetu wa kazi. Kwa kuhusu hilo, mimi nikutoe wasiwasi kabisa, hilo swala litaenda safi kabisa.
Nashukuru sana kwa kukubali. Pia nimepita kwenye changamoto nyingi sana kuhusiana na mapenzi, changamoto nyingi sana kampuni yangu, na mimi nilikuwa na kampuni kabla ya Bachu kuniita. Kwa anajua tulikuwa nafanya naye kazi, tuna share baadhi ya mambo. Kikweli mwanamke tu ndo alinifilisi. Umeona? Na kuondoka na kila kitu changu.
Kikweli na natamani na nipate mwanamke ambaye ni sahihi kama wewe ulivyopata mwanamke sahihi ambaye ni Jackie. Natamani na mimi nipate mwanamke. Na natumai nishamwambia Ambrose kwamba wiki hii naamini nitawaita na mtamuona shemeji yenu. Baadhi ya wafanyakazi tutasherehekea pale nyumbani.
Ya, ni sawa bosi, lakini unajua wakati mwingine changamoto ukiitumia kama fursa huwa inaleta manufaa mengi sana. Kwa hiyo mimi naamini kwa kupitia hizo changamoto za kuwa na mwanamke, mwisho wa siku akaondoka na vitu vyako, naamini ulisimama kama mwanaume ukapambana mpaka hatua hiyo uliofikia, ina maana ni juhudi na jitihada zako binafsi.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nikupongeze katika hilo na nikuhakikishie tu tutazidi kumove kwa pamoja.
Ah, asante sana. Kikweli mimi naenda airport. Sijua naenda wapi nikupeleke.
Ah, mi saizi sina sehemu ya kwenda kwa sababu nilikuja hapa kuitika wito wako, ila saizi naomba nirejee nyumbani.
Ah, hamna shida. Basi asante sana.
Sasa utazidi kuonana bosi.
Ah, basi shemeji, hebu mpelekee kile kitu.
Usijali, mimi ndo najua jinsi ya kumuendo.
Basi sawa.
Basi poa bosi.
Ah, okay. Well.
Kipengele chakula kiangalie. Ikifika kipengele chakula wewe unakataa kula. Kwa nini?
Ambrose.
Oh. Mambo vipi?
Da. Habari.
Safi, karibu.
Ba, nimeacha gari langu huko bana. Da.
Ndio.
Kona kona vibaya.
Ah, hii njia ya hapa mbovu, gari nani, chukua kistuli hapo. Chukua stuli hiyo. Karibu sana bwana.
Ah, asante sana. No.
Nilikuwa nina kesi naye huyu.
Kweli.
Huyu bana, yeye chakula hapendi kula.
No.
Yaani ugomvi wetu mimi naye kwenye chakula. Tunalazimishana kweli kweli.
Da. Kikweli da. Na mimi natamani sana kuitwa baba. Natamani sana.
Ah, usijali. Utafika muda. Kila jambo lina wakati.
Sasa Ambrose, kiukweli tangia nimekuajiri pale, yani kuna utofauti mkubwa sana. Kikweli pamechangamka, ofisi imechangamka. Hata Bachu kiukweli angekuwepo, angeenjoy sana.
Nashukuru kwa hilo. Asante sana.
Nimependa sana. So tufanye kazi kwa weledi.
Sawa sawa.
Kama Watanzania inabidi tuoneshe mfano.
Na nitajitahidi kwa hilo.
Kesho kuna surprise moja nataka kuwe na party.
Yaani sijakuelewa.
Na namtambulisha kipenzi changu Lasi.
Kiukweli mimi nampenda sana Jackie. Yeah.
No. Si Jackie. Jackie hayupo katika moyo wangu.
Ni nani sasa?
Nampenda sana Regina. Nampenda mno.
Lakini Regina mimi simfahamu.
Najua humfahamu, ila natumai kesho utamfahamu. Utamfahamu fika jinsi alivyo, upole wake, tabasamu lake, hana haraka, hana machepele, hivyo. Jackie bana, nimeona kabisa ana mapenzi ya dhati kwa Jax. Nami Jax siwezi nikamkatili kwa sababu tujaribu kumfanya kila hali,
Na tulimfanyia kitu mbaya sana.
lakini nimeona kweli kabisa na mapenzi ya dhati kwa Jackie. Nimeona niwache na mapenzi yao, mimi nichague mwanamke sahihi kwangu mimi.
Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa maamuzi ambayo uliochukua, mimi naona kwa upande mwingine yako sahihi tu, kwa sababu wenyewe wanasema siku zote usifosi kitu ambacho hakiwezekani. Jambo likiwa haliwezekani basi lishakuwa haliwezekani, utalifosi vipi? Mwisho wa siku ndo utatafuta matatizo mengine. Kwa hiyo uko sahihi tu.
Na unajua na Jack sijamfukuza kwamba nimemtoa, hapana.
Ndio. Yeah.
Nimempeleka kwenye kusimamia masuala ya transport.
Okay.
Kwenda nchi za nje na kadhalika. Kwa hiyo tutakupo naye.
Moyo una macho. Moyo una macho, yani moyo unaona. Kwa hiyo mimi naamini moyo wako umeona kwa huyo.
Kweli.
Sawa sawa.
Ah, asante sana. Mimi nimepita tu hapa kusalimie.
Mimi nikupe nashukuru.
Msalimie sana shemeji.
Sawa, nikupe hongera kwa hilo.
Na matron.
Mwanangu naita miyeyusho eh. Bwana poa, basi upate hata kama nani maji kidogo.
Ah bana, asante sana.
Haya poa. Karibu sana.
Umemwona? Huyu ndo bwana Mpuma, huyu ndo Mpuma, ajuaki kubahatisha. Umeulamba eh? Umeelewa eh? Una jingine jipya sasa, umeelewa.
Ni hilo tu mwana mganga.
Acha ubaya, bwana Mpuma ni mtu mwema. Ukitaka ubaya wewe ndo unautaka, utaulamba. Utafanyaje? Utaulamba. Natumai nishamaliza kazi yangu.
Kwa hiyo naweza nikaenda mganga.
Uende unaweza eh? Uende wapi? Vipi hapa? Mbona chungu cheupe sielewi? Hujaacha zesheni yoyote hapa. Acha nongwa kijana.
Masuala maokoto mganga.
Uwese.
Naye soko.
Yeneso. 7,000 haitoshi. 7,000 haitoshi bwana mdogo. Tufanye hivi, uwese.
Naye soko.
Ongeza.
Naye.
Mizimu jalizika.
Basi naacha business card yangu.
Kadi nisaidie. Nakuachia namba, lipa namba yangu, nitakuachia lipa namba yangu.
Sawa sawa, sawa.
Sawa. Uwese.
Naye soko.
Kinyume nyume. Sesema na malundi, sesema hii. Sesema na malundi, sesema hii. Sesema na malundi, sesema hii. Mizimu. We, tembea usitamani hela mganga. Unajitaka ujitake. Uwese. Mizimu onjeni kidogo baraka kwanza. Uwese, nitoe nusu.
Mimi naelekea kazini. Kwa see you. Baadaye tutaonana.
Basi leo tunaondoka wote.
Kwa leo hii twende wote, mimi twende kazini.
Ndio.
Kweli?
Nakusindikiza.
No. Ah, okay fine. Kwa tunaondoka na gari yangu au ya kwako?
Tunaondoka na hii hapa ndogo. Hii nirudi nayo.
Au sio? Ah, okay fine.
Haya sawa.
Naam. Umetufanyia surprise. Yaani hatukutegemea kwamba wewe utakuja.
Amna jamani, nimekuja tu haraka haraka. Unajua.
Ah, ni kweli shemeji, karibu sana.
Asante. Mimi nimekuja tu hapa kwa jambo moja. Nimekuja kwa
Kutuaga?
Eh.
Safari ya wapi tena?
Ni Marekani jamani.
Marekani tena? Nizani Johannesburg, eh? Fanya nini tena?
Ni masomo, nini tena kitanifuata kutapambania vitoto zetu.
Ah, dadako anafurahi sana. Yaani unapambania jambo la elimu. Safi sana.
Hiyo utamsaidia baadaye.
Na mimi nataka umtunze dadao.
Okay.
Okay, basi mimi naenda jamani, niwaache.
Tusubiri chakula cha jioni.
Mimi nimeshiba dada.
Sasa tuna nini sasa?
Hey, na hiyo kupakipaki vitu tunajua tena safari.
Sasa unaonekana mnao sana hiyo.
Ngoja tumsindikize bana. Wow, Mama Taifa. Ah, unafanya usafi mke wangu? Kweli? Taifa mwanangu, hebu tabasamu basi na wewe. Ehe. Furaha yangu kuwa na wewe kipenzi. Na tumtumikie Mwenyezi Mungu mpaka pale atakaposema basi sasa inatosha.
Ni kweli mume wangu. Amani yangu kuwa na wewe. Mtu ambaye napinga uovu, Napinga yasiyofaa.
Nimefurahi kusikia maneno yako mazuri mke wangu. Asante sana. Na kikweli mimi naenda.
Sawa mume wangu, nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yetu.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri.
Faraja sana.
Sawa basi. Taifa, goodbye.
Ah, mwage baba.
Goodbye. Sasa mwanao leo kakasirika.
Amekasirika ndio. Ah, basi baadaye mume wangu.
Okay, see you.